Doko maridadi sana Mayanga na mwacha golikipa Mayanga. Ndanda wana kuchele hawana matokeo mazuri sana, pengine wanakuja kunyanyukia hapa, pengine wanafufukia ndani ya uwanja wa Taifa. Shambulizi moja tu wakati Yanga wote walikuwa wamepanda mbele linawarejesha mchezoni, wanaanza wao kupata goli.
Young Africans walikwenda kufukuza mwizi wa jirani na wakaacha milango wazi. Vitalis Nimrod Mayanga akatumia nafasi hiyo kwa shambulizi ambalo lilikuwa ni counter attack.
Naonekana amewaiwa mpira ule Mayanga katika kuupiga,
Alikwenda yeye kupiga chenga.
mwenzake akaja akamalizia. Naam, sio Mayanga, wameibiana mpira wenyewe kwa wenyewe.
Angalia namna ambavyo Andrew Vincent Chikupe alivyokwenda kupambana na Mayanga. Mayanga akafanikiwa kuweza kucontrol ule mpira na akamwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya akamfinya vizuri, na ikawa ni nafasi nzuri kwa wao kuweza kuweka mpira kambani na ikionekana kushangilia Nassor.
Nasoro Saleh Hashim,
Hakika
Dalahaji Shaibu, Mrisho Ngasa unaondolewa kwenye njia ile na Vitalis Mayanga. Ibrahim Ajib Migomba anaijaza ndani kule, gonga kichwa kile, Jaffary Mohamed, Jaffary Mohamed, goli lake la kwanza ndani ya Young Africans Sports Club tangu amesajiliwa. Mwalimu kamwamini leo, akamwambia anza wewe, naye hajamwangusha. Kwambia rasta sasa ni utamaduni.
Kwa mara nyingine tena Ibrahim Ajib Migomba anaweka assist yake nyingine kwa maana ya kutengeneza bao, na katika mchezo wake wa kwanza kuanza katika mchezo wa ligi kuu, Jaffary Mohamed anamwaminisha Mwinyi Zahera kwamba hukukosea, na ni kama vile mtu ambaye amepata mtoto katika wakati wa honeymoon, siku ambayo anaaminiwa kuanza na siku ambayo anaweka mpira kambani tena katika wakati muhimu ambapo timu iko nyuma kwa bao 1-0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.